Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukutana tena katika msikiti huu wa Mu'min katika utaratibu wetu wa mizunguko ndani ya misikiti iliyopo katika mtaa wetu. Siku hizi tunasema kata, kwa maana ya mabadiliko ya katiba. Sasa itakuwa sio tena mtaa, ina maana ni kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kazi hii,
Amin.
lakini pia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ari, nguvu na ikhlasi kwa ajili ya kutenda kazi hii.
Amin.
Ndugu zangu, Jumapili ya leo itakuwa ni Jumapili ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Matazamio, inawezekana Jumatano tukatazama mwezi, Alhamis ikawa Ramadhani mosi. Ikikosekana Jumatano kuonekana, basi Ijumaa kwa watakaojaliwa kuwa hai itakuwa ni Ramadhani mosi. Kwa hiyo tuna siku chache zimebaki kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nizungumzie maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza ambalo Muislamu anapaswa kulifanya kama sehemu ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapomuafikisha mwezi wa Ramadhani ukiandama akiwa hai mzima, amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunao ndugu zetu, jamaa zetu, mashoga zetu, majirani zetu, au tu hata tusiwafahamu, lakini tuliopata taarifa ya kufariki kwao, ambao Ramadhani iliyopita walikuwa wazima, walikuwa hai na matarajio yao yalikuwa kama yetu. Kwa nguvu walizokuwa nazo na afya, walitarajia Ramadhani hii watakuwa hai na wataifunga. Na pengine kulikuwa na mapungufu yaliyojitokeza katika Ramadhani iliyopita, wakaweka nia kama Mwenyezi Mungu akiwajalia kuwa hai Ramadhani hii, watafanya kwa juhudi kubwa kutokurejea yale makosa yaliyojitokeza katika Ramadhani iliyopita. Lakini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haikuwawezesha. Mpaka sasa hawana matumaini ya kufika kwa sababu wamo ndani ya kabri. Kwa hiyo kwa Muislamu bado ni siku chache, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, kwa uhai wa mwanadamu ni siku nyingi sana, ni siku nyingi mno, kwa sababu kuna siku malaika, Imam Malik wanasema, Imam Malik alimuota malakul maut, yule malaika anayetoa roho kwenye usingizi. Sasa kwa sababu ndiyo kazi yake kutoa roho, akaona hii ni fursa nzuri ya kujua muda wangu uliobaki wa maisha yangu. Akamuuliza, kam baqiya min umri, umri wangu umebakia muda gani? Fa ashara ilayhi bi asabi'ihi al-khamsa, malakul mauti akamwashiria vidole vitano, vidole vitano. Hakujibu, akaashiria tu. Imam Maliki akamuuliza, ahiya khamsatu ayami, unapoashiria vidole vitano ni siku tano, au khamsatu ashhurin, au ni miezi mitano, au khamsatu sanawati, au ni miaka mitano. Walakinahu staiqadha qabla an yujibahu. Bahati mbaya Imam Maliki ndoto ikaishia hapo, akashtuka kabla hajapata jawabu la maswali yake. Fastaiqadha murtajifan khaifan, aliposhtuka akawa ni mwenye hofu na wasiwasi. Inawezekana sio siku tano, ni sekunde tano. Lakini pale Madina alikuwepo mwanachuoni mmoja ambaye yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia elimu ya kutafsiri ndoto, kwa sababu ndoto Ni moja katika elimu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafundisha waja wake na hasa mitume. Wanatuambia wanachuoni kuna ilmu saba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafundisha waja wake saba. Elimu ya majina ya vitu vyote. Elimu hii alipewa Adam alayhi salam. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Kwa hiyo ilmu al-asma alipewa Adamu alayhi salam. Nisiende huko, tutachelewa sana. Lakini niseme nililokuwa nakusudia ilmu taawili ru'ya, elimu ya kutafsiri ndoto ni elimu aliyopewa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Sasa miongoni mwa matabiina pale Madina, mmoja wao pia alikuwa amejaaliwa ilmu hii, Muhammad ibn Sirin. Sasa Imam Maliki akaona nayo fursa ya kujua tu nini makusudio na maana ya vile vidole vitano alivyoniashiria Malakul Maut. Akaenda kwa Imamu Ibn Sirin akamsimulia ndoto yake. Imam Ibn Sirin akamwambia kwamba hakuwa na maana ya siku tano, hakuwa amemaanisha wiki tano, hakuwa amemaanisha miezi mitano, hakumaanisha miaka mitano, isipokuwa alipokuashiria vidole vitano alikuwa anataka kukwambia inna su'alaka hadha min khamsati umurin la ya'lamuha illa Allah alimul ghaibi washahada. Alipokuashiria vidole vitano alikuwa anakuambia swali unalomuuliza ni miongoni mwa mambo matano ambayo hakuna anayeyajua ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hayo mambo matano yametajwa katika suratu Luqman. Katika suratu Luqman ndio yametajwa hayo mambo matano. Moja katika hayo mambo matano, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi haijui linalofuata baada ya leo, lakini pia haijui nafsi ni ardhi ipi itafia nafsi. Hujui. Inawezekana kule unakokimbilia kifo ndipo ulipoandikiwa ahadi yako. Kwa hivyo tunazungumzia kwamba siku tatu zilizobaki au nne kuingia kwenye Ramadhani ni ndefu sana katika maisha. Tukijaaliwa, la kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba bado si ndio tukifika, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametufikisha katika mwezi wa Ramadhani. Watu wema waliotangulia, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ukiandama mwezi wa Rajab, katika dua yake alikuwa anaweka wabalighna Ramadhani, e Mola wetu utufikishe mwezi wa Ramadhani. Watu wema walikana yad'una Allah sittatu ashhur, kana yad'una Allah sittatu ashhurin an yuballighahum Ramadhani. Watu wema walikuwa miezi sita wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishe katika mwezi wa Ramadhani, na miezi sita baadaye wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie yale walioyafanya ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo tukiwezeshwa kufika tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo tukumbuke kwamba inawezekana Ramadhani hiyo ikawa ndio ya mwisho katika umri wetu. Sio ya mwisho kwa sababu siku na dunia itaendelea. Kiyama anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika yale mambo matano, ilmu saa, elimu ya kiyama hakuna anayejua, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtume alipoulizwa na Jibril alayhi salam, mata saa, alikuja Jibril siku moja kwa mtume kwa sura ya kibinadamu akamuuliza lini kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mal mas'ulu anha bi'a'lami minas sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa anajua ni lini kiyama kuliko muulizaji. Yaani huyu Jibril ndio anayefanya mawasiliano kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume. Sasa kama we hulijui, mimi nalijuaje? Si umefahamu? Kwa hiyo katika mambo yale matano, mmoja wapo pia tuseme la pili kwa leo ni ilmu saa. Elimu ya lini ni kiyama anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inawezekana kiyama kikawa bado na Ramadhani zikaendelea kuja, lakini mimi na wewe inawezekana hii ikawa ni Ramadhani yetu ya mwisho. La msingi ni kuhakikisha tunajipinda kwa kufanya ibada zilizokuwa nzuri, kwa kuamini hii ni fursa yetu ya mwisho. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutakana msamaha, kama tulivyosema wakati wa Shaabani. Siku ile tunazungumzia ni siku Shaabani, tulizungumzia kuhusu swala la kuombana msamaha.